Mpaka president ifai kuongea.
Aya, Bunge Power, Bunge TV.
Power! Jimmy!
Kwa jina naitwa Marco Wino, Bunge la Wananchi Secretary. Sisi ni wale wa ODM, wale wako ndani ya serikali. Mimi nataka nikuambie hivi, wale watu wote na wenzangu wote, kila mtu ako na maoni yake tofauti tofauti. Mr. William Samoei Ruto, asante sana kwa kazi ambayo unafanya hapa Kenya. Huwezi chunga bila bunduki. Ya pili, hakuna president amewahi kosa huwa mtu tangu tuzaliwe, hakuna, hakuna. Ya tatu, mi nataka niwaambie ndugu zangu, siasa inakuja 2027 na we are ready. Tuko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Hayo yote yenye amefanya ni maendeleo. Hakuna president amepea vijana pesa, hakuna hiyo, na hakuna. Saa hii tuko two term, term ni mbili. Hatufanye nini? Uinue mkono juu, uweke mguu chini, ataingia two term mpaka 2032. Ndio sasa tuanze siasa vizuri. Kwa hivyo saa hii tunapiga tu prepere mingi, lakini siasa mpaka 2032. Hatuwezi toa mtu na one term. Hiyo naye haijawahi fanyika Kenya, haijawahi na haitawahi, haiwezi. Wewe utapiga kura uende nyumbani, kura ikifika huko inahesabiwa, matokeo itakuwa hiyo, ndio utaridhika nayo, au tupige nduru uende koti, iko sawa. Sisi tunasema rais wetu William Samoei Ruto ni two term. Hiyo ni two term.
Ni wewe.
Mtu kama unajua wewe ni one term, ukijua wewe ni one term, kupiga wewe enda chukua kura 1,000 mtu mmoja uende weke, tuone kama ndio sasa itakuwa one term. Lakini kama uko na kura moja, ujue hiyo ni two term. Hiyo nayo nataka niwakuambie, hiyo nayo ni ukweli wa mambo, na tuko hapa mpaka hiyo 2027 wakati wanapiga kura. Mimi nataka niwaambie maendeleo yote yenye wanasema sijui Uhuru alianza. Saa hii hata walimu wagomi wakati wako Uhuru, wakati Uhuru alikuwa watu walikuwa nagoma. Walimu walikuwa wana pesa kila wiki, kila wiki maandamano ya kugoma. Saa hii hakuna. Hakuna. Umewahi sikia wapi? Umewahi sikia wapi walimu wapi? Wapi?
Ana sasa ni kipofu.
Wewe kama wewe unaangalia labda wewe ndio unagoma, lakini walimu wagomi. Mimi nataka niwaambie kwa ndugu zangu hapa Nakuru Town, tuko hapa Nakuru Town. Nataka niwaambie ndugu zetu hapa Kenya mzima, tunataka tukue kitu kimoja. Mtu asijaribu kusema ODM, oh, UDA sijui nini. Nyumba yetu kule sisi pale ni ODM. Hiyo nyumba ni vizuri sana. Oburu Odinga imechaguliwa na umati wa watu wakampea baada ya ndugu yake kuaga. Na kama uko na evidence ya kusema kwamba Oburu Odinga hakuchaguliwa, uende kotini. Na wewe unaongea na wewe labda hata usio ODM. Sisi ni life member ya ODM. Hiyo ni nyumba yetu, na hiyo nyumba yetu tunataka na mtu mwe na ako na we sasa ile mimi sikukuwa na nini, sawa.
Yeye na acting. Yeye na acting.
Wakati ukijua vizuri kwamba hakuchaguliwa, wewe mwenyewe uende kotini, uende kotini useme hakuchaguliwa.
Ndio.
Yeye alichaguliwa ndio uko na power kutoa wengine. Kama wewe umetoza kutoa boma yako, si uende utoe boma yako tuangalie wewe 2027. Usituambie watu wawili watatu hapa ati oh Sifuna, oh Babu Owino. Hizo ni vitu zingine ndogo.
Amuoni bwana.
Hizo ni vitu zingine ndogo. Tunawapea nje, waende watafute chama. Ndio hivyo siasa yao itapotea. Na mimi nawaambia
ODM imekufa.
hata wakati Sifuna aliingia ODM kuna mwenye alikuwa na si alitolewa na si alienda.
Sifuna sio kitu. Nothing. Sifuna sio kitu. Haziwezi tumbua sio ODM. ODM itasimama imara.
Hiyo imekufa
Gladys Wanga ako kama chairman ya ODM na hiyo itakuwa na hivyo ndio itaendelea. Ukubali usikubali, usipoingia ukipenda utoke kwa ODM. ODM iko na mlango kubwa sana, unaweza toka na unaweza ingia. Sisi kama watu wa ODM, na mimi nataka nishukuru sana Mheshimiwa na Oburu Odinga. Wewe ni mzee ambaye unaona mbele kabisa. Ni ile tu Raila alikushinda kidogo sababu chama ilikuwa ya Raila, lakini sasa wewe mahali umeweka tena, wewe unaweza fanya vizuri na tena ufanye hivyo. Mtu akipenda kutoka wacha toka aende.
na atabaki peke yake.
Mtu akitaka kutoka aende tafuta chama. Watu wengi, kuna watu wenye waliingia, kuna watu walitoka. Sisi hatutishwi. Usijaribu kutisha nyumba ya ODM. Hiyo ni nyumba kubwa Kenya mzima. Utuambie ati UDA amemeza nini? Sisi 2027 tunatoa candidate. Hiyo ni maneno yako na watu yako. Ati amemeza. Umeona wapi? Mimi nataka niwaambie, nyumba yetu ukitaka kuongelea, be serious. Sasa ile unataka kuongea na uangalie, fanya uchunguzi kwanza. Watu wengi tunaweza kutoa uende uungane na Gachieta. Ni sawa, iko sawa. Ukiungana hawa hatuna shida. Uende hata chama yako tunakaribisha tu na hiyo chama. Tuone kama utapata president 2027. Kama sio 2032. 2027 tuko na William Samoei Ruto.
One time.
Kindiki kama hawezi kukaa na Ruto, tunamtoa tunaweka mwingine. Sisi hapa tuko two term. Na mimi nashukuru sana Mheshimiwa William Samoei Ruto. Affordable house iko sawa kama kawaida. Hata hiyo yote haiwezi. Hiyo
Bwana iko wapi bwana?
affordable house iko sawa. Wenye wataingia ni sawa.
Bwana. Uko sawa, ni backup.
Bwana mimi
Ni backup. Hii ni bunge, hii ni bunge.
sipendangi mtu anani. Mimi nilikuwa naongea.
Hii ni bunge. Hii bunge inakuwa hivyo.
Unajua ngoda oda.
Bunge inakuwa hivyo.
Ifanyangi hivyo. Unajua we nyamaza bwana, kama unataka tukosana tutakosana tu. Sababu mimi wakati ulikuwa naongea nilikuwa naongea.
Bunge inakuwa hivyo. Bunge inakuwa hivyo.
Mimi siongei. Wewe nyamaza nimalize. Sasa ile ulikuwa unatoa maneno yangu nilikuwa nasema ni kinini hivyo. Hapana.
Bunge inakuwa
Wewe naye na one time yako utaenda nayo nyumbani mapema. Lakini mimi nilikuwa naongea, mimi ndio niko platform, sio wewe. Wewe yuko kwa platform. Wewe yako mimi ni saa ile wewe uko wako, hiyo yako unaenda nayo nyumbani mapema.
Kuna dakika 3.
Mimi nataka
Hiyo ndio bunge.
niwaambie ndugu zangu, pea mtu chance. Watu wakwae kwa chana, tuheshimiane kwa hii bunge. Tuheshimiane kwa hii bunge. Tuheshimiane kwa hii bunge. Saa ile.